Mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini tunashukuru viongozi wetu, wachezaji wenzetu na Watanzania kwa ujumla waweza kutuombea mpaka kufanikisha jambo hilo kufuzu katika michuano hii. Tunasema kwamba tunashukuru kwa dua zao na kwa mchango ambao tulipofikia hapa, na tunamshukuru pia Mheshimiwa wetu Rais, mama yetu, kwa kutupatia ile hamasa tumeambia tumeipata na hatujaishia hapa. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, tunaomba kama serikali tuweze kutushika mkono. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, basi tuweze kutushika mkono kila hatua yetu. Kitu tunaambiana ni hamasa tu, hamasa na kusema maelekezo ya mwalimu, basi ndio kitu ambacho kinatufanya kuwa bora zaidi uwanjani na kutuweza kuruhusu goli. Hicho ndio kitu ambacho kutuwezesha mpaka tuweze kufanikisha kufaulu katika mtihani ule pale.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurejea nyumbani salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia na kuweza kufanikisha kuweza kufuzu kwa timu yetu ya taifa na nchi yetu kwa ujumla. Pia tuwashukuru mashabiki wetu na Tanzania kwa ujumla kwa support waliotupa toka tunaanza katika harakati za kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu, kutuweka mbele katika dua zao na kuweza kutusapoti mpaka tumeweza kufikia hatua hii. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa support aliyotupa kuanzia mwanzo, kwa motisha alotupa kabla hata huu mchezo, na tunamshukuru pia kwa kutuambia kuwa katimiza ahadi yake kwa kuweza kutupatia zawadi aliyotuahidi. Tunamwomba endelee kuisapoti timu yake ya taifa, endelee kuwasapoti vijana wake wa Tanzania ili nchi yetu iweze kusonga mbele, na tunaiomba pia serikali iweze kuendelea kuisapoti federation yetu ili iweze kufanya vizuri, tuweze kupiga hatua katika mashindano yanayokuja ya AFCON.